Mtu juzi nimesikia mpaka wachungaji wanasema si yule nanili yule Gospel si nani yule aliimba, anaitwa nani huyu aliimba wimbo wa dini ambao umehiti sana, alivyosema tu nilishauriwa na Diamond, imeonekana kama ni hiyo ni laana, mara Diamond anashiriki sio na majini sio na nini. Jamani, tumwache Diamond apumue. That enough. Tumwache Diamond apumue. Kaniambia Baba Levo, helikopta iko tayari, ukimaliza mkutano twende ukapande helikopta uende Dodoma, kwa sababu lengo ya kwenda Dodoma mnalijua, nataka nikaokote cha kijani.
Baba Levo, safari za Dodoma pia ndo
Hatujamaliza vizuri mwaka 2024 na wala hatujaanza vizuri huu mwaka, na nadhani tutamaliza hivyo kwa sababu
Focus na maswali ya kilichotuweka
kwa sababu
nimezungumzia chama, swali langu nimezungumza chama kama
basi wala usiwe na shaka, wala msiwe na shaka. Calm down, calm down. Mimi nadhani cha msingi na cha muhimu, swala la Mwijaku. Mwijaku anafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi pia. Kwa hiyo yeye pia ana fursa yake ya kufanya vitu vyake kama yeye kwa mlengo wake, na mimi nafanya vitu vyangu kwa mlengo wangu. Mimi ni mwanasiasa, nimekuwa diwani kwa miaka 5. Yeye hajawahi kuwa hata mwenyekiti au mjumbe wa sehemu yoyote. Kwa hiyo yeye tumuache na yeye atafanya kwa mlengo wake. Lakini let's move na mama hana deni. Hii ndo theme yetu ambao mwelekeo wetu ambao tuko nao kwa sasa hivi. Simple and clear.
Mimi na swali, nataka kufahamu wewe umekuwa ni mwanasiasa kama
Yeah. Mimi nitahamia CCM. Wala hiyo, wala usipepese maneno, ni kweli mimi nitahamia CCM. Bado sijapewa kadi lakini nitahamia CCM. Napenda CCM, napenda mambo ambayo yanafanywa na Rais Samia. Yeye Dr. Samia Suluhu Hassan ndio ambaye amenifanya mimi nione raha kutokana na uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa miaka yake 4. Kwa hiyo miaka yake 4 nimeweza kununua viwanja 19. Miaka yake 4 ya Dr. Samia nimeweza kujenga nyumba 3. Miaka 4 ya Dr. Samia nimeweza kujenga gorofa ambalo hakuna msanii yoyote East Africa analo. Kwenye uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan nimeweza kushinda tuzo ya kwanza tangu nimekuwa binadamu. Sijawahi kupata tuzo yoyote. Tuzo ya kwanza hii hapa ya Consumer Choice Awards ya mwaka 2024 nimeipata katika miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan nimeweza kufungua media, 7 Media. Nadhani mnaijua, tunachachafiana huko sasa hivi. Ni vita. Sijui kama mnaelewa. So nahamia CCM. Nikipewa kadi ya CCM nahamia
Baba Levo, tumeona umemention baadhi ya mikoa tu, lakini mikoa mingine hakuna. Labda kutakuwa na extra mikoa mingine.
Yes, mikoa hii tulio mention hapa ni mikoa, huku kuna mikoa 4 na huku kuna mikoa 4, ni mikoa 8. Lakini kumbuka nimetangaza kama tunaenda mikoa 15. Kwa hiyo hii ni ya kuanzia, na pia tukianza kwenye hii tutaziona changamoto ambazo tutakutana nazo huko. Ili kwa mara ya kwanza tunaenda. Tukienda huko tutakutana na changamoto, tutajua namna ambavyo tutakabiliana nazo kwenye mikoa inayofuata.
Kwa kusema
Ulikuwa bado hujaisha na WCB, na kutoka kwa Mbosso WCB alitakiwa alipe more than 1B, zaidi ya bilioni, kutokana na mkataba na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea ndani ya WCB. Lakini Diamond Platnumz, Mbosso alikuwa yuko tayari kulipa. Kwanza niwaambieni tu, alikuwa yuko tayari kulipa. Lakini Diamond Platnumz akamwambia Mbosso kwa kauli yake, kwa kinywa chake Diamond, kwamba Mbosso, hii pesa unayotaka kunipa nenda kaitumie kama kianzio kwenye ofisi yako mpya, na ndio utakuwa mchango wangu mimi kama Diamond Platnumz. Lakini pili, maneno alimwambia Mbosso, Diamond alimwambia Mbosso. La pili, Diamond alimwambia Mbosso, milango ya WCB iko wazi, nenda kakutana na changamoto nyingine, mimi nimesamee kila kitu. Sio tu hayo, kuna mengine ni siri ambayo tunajua sisi wenyewe, ambayo kati ya Diamond na Mbosso ni siri ambayo Mbosso alitakiwa kulipa. Diamond kamwachia vitu vyote, kamwambia nenda vikawe chanzo Cha kuanzisha maisha yako mapya. Umekuwa mwema katika maisha yangu yote, umekuwa mwema tangu umeingia WCB, umekuwa mtu safi tangu umeingia WCB. Nenda kaanze maisha mapya, na hiyo hela unataka kunipa mimi, nenda kaitumie kama chanzo, kianzio katika maisha yako mapya. Lakini popote utakapokwama, milango ya WCB iko wazi. Kuna sehemu gani nimezungumza kuhusu Zuchu mimi? Dada, unanilisha maneno ambayo mimi sijazungumza.
Ni tetesi nimesema.
Sasa tetesi ni za kwangu? Tetesi wewe, tetesi umezitoa huko, si urudi huko.
Ulimposti Aslay, Baba Levo, ulimposti Aslay kwenye peji yako.
Aslay ni mwanamuziki mwenzangu, nimemposti kama mwanamuziki.
Tukisalia hapo kwa Mbosso.
Yeah.
Umesema kwamba kuna baadhi ya
Sio msanii wa kwanza Mbosso kuachiwa free. Lava Lava nani yule Rich Mavoko aliondoka free, yule dogo mwingine nani yule Anston aliondoka free. Kwa Mbosso sio msanii wa kwanza kuachiwa WCB free. Kwa hiyo all in all tujikite kwenye mama hana deni, na kwa kusema hayo machache bana, mbona unaongea sana babu? Unajua unachokiongea kinaingia kwenye mic. Kwa kuongea hayo machache, naomba niseme
Hujazungumzia kuhusu Aslay, inasemekana nani?
tumeshamalizana. Aslay nimemposti kama msanii, hahusiki na chochote, yeye kama na shughuli zake aendelee nazo.
Kuna wasanii ambao utaongozana nao kwenye tour yako ya hii Mama Hana Deni.
Wapo wasanii ambao tutaongozana nao, lakini tutakuja kuwatangaza hapo baadaye. Kwa kusema hayo machache, naomba tuseme kwa pamoja, mama hana deni. This time ime take over katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa Magic Builders ni kampuni ya kwanza ambayo itafacilitate. Tunajua tunaposafiri kuna vitu vingi vinahitajika. Tunaposafiri tunahitaji magari ya kusafiria, na kuna sehemu zingine hatuhitaji magari, tunahitaji kusafiri na ndege. Tunahitaji tiketi za ndege kwa ajili ya kusafirisha waandishi wa habari kwenda. Tunajua tunapokwenda huko katika mikoa tunahitaji hoteli kwa ajili ya kufikia, kulala. Tunajua huko tunapokwenda tunahitaji chakula kwa ajili ya waandishi wa habari. Lakini huko tunapokwenda pia mwandishi wa habari anatakiwa apate walau angalau ya kuweza kuacha nyumbani wakati yuko kazini. Sisi tunaelewana vizuri? Sio kama tunaelewana vizuri. Kwa hiyo ni lazima wakati chombo cha habari kimesafiri kinaenda kwenye mikoa, kuna lazima kuwe na gharama ambazo tunapaswa kuzikaa. Sisi kama 7 Media tumelianzisha, lakini tunajua kuna makampuni ambayo tunafanya nao kazi. Magic Builders International ni moja kati ya kampuni ambayo imesema tutatembea na waandishi wa habari, tutasapoti ziara ya waandishi wa habari, tutasapoti ziara ya online TV pamoja na main TV katika mikoa yote ambayo tunaenda kutangaza neno mama hana deni. Kampuni ya pili ambayo imekubali kusupport tour yetu, naomba hapa tuwekane sawa. Kampuni ya pili inaitwa Jema Auto. Jema Auto ni kampuni ambayo inafanya kazi.